Is spirit. Si mimi nimesema hivyo, ni maandiko amesema hivyo na kuna mtu amesoma. God is spirit. And so those who are to worship him must first of all do what? Worship him. Haisemi in truth kwanza, inasema in spirit first, then in truth. Truth unajua inatoka wapi? Truth comes from the heart. Hallelujah. Ndiposa Yesu akamwambia huyu mwanamke, you have said the truth. Huyu mwanamke hakudanganya Yesu kwamba hana bwana. Alisema kweli sina bwana. Maanake hata yule ambaye aliyekuwa naye alikuwa ni wa sita. Na akajua amempata Yesu atakuwa ni wangapi? Wa saba. Na ukweli ni kwamba hakukuwa na bwana. Hawa wote ni wale alikuwa anapitia pitia wanaume wa watu. She was a husband snatcher. Anaenda akiiba waume za watu. Na hiyo spirit, by the way, inafanya kazi saa hizi hata katika vijana. Ukiona kijana amechukua huyu msichana, ametoka, ameenda amechukua ule msichana mwingine, ametoka ameenda achukua ule msichana mwingine, jua huyu mtu ako na spirit inayoitwa nowadays. Nowadays inaitwaje hiyo spirit? Nisikize, haitwi nowadays. Kwa lugha ya saa hizi inaitwa roho ya mpango wa kando. Hiyo roho inaitwa roho ya mpango wa kando, such that hata siku ile atakapooa ama kuolewa hatatulia kwa boma yake. Because the moment you sleep with another human being, those souls are knit together. You become one. I have told you, you have a soul. And so, when the right time comes, you will look and search for your soulmate. This is not the right time for you to look for your soulmate. It is time for you to learn to be in class. Nimemaliza.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
The next thing,
Amen.
I know the Lord has spoken to very many hearts here. God has spoken to very many hearts here. As I was talking, the voice of God was coming forth to your ears, to the inner ears. Leave alone these ears. We the spiritual things are not caught with the physical ears. Spiritual things are caught with the inner spiritual ears. And God has been speaking to your heart. When God speaks, He doesn't speak to your physical ears. He speaks to your heart. Na Mungu amenena na watu wengi hapa. Ningependa kile ambacho Mungu amenena na wewe, cha kwanza najua amekuambia kwamba uko na unafiki. Anataka atoe ule uchafu. Anataka akubadilishe. Anataka kusaidia uwe mtu wa kweli. Let us stand up, all of us. Thank you, Jesus. Nimepitisha na 10 minutes, but I want us to do this quickly because I want you to go with your blessing. I want you to go with your breakthrough. I want you to go with your victory. Those three things: your blessing, your breakthrough, and your victory. You are supposed to go with them. Let us bow down our heads as we pray, because I want somebody to, please. We bow down our heads because the Lord is speaking to your heart. Somebody, the Lord is speaking to you right now. The Lord is speaking to your heart. He's speaking to your heart. Just take the step and come forward because He wants to save you. The Lord is speaking to somebody that you need to be saved right now. Come forward. I have seen it in the spiritual realm. Many people, many people, God is speaking to them. You have been living a backslidden life. He wants you to come back to Him.
Quickly. Quickly. You have been living a backslidden life. You have been living a life of pretense. Jesus needs you right away. And as I'm talking like this, nobody should be talking at the back because I've seen somebody talking. Please, we are in the presence of God. Unajua maisha yako hayako sawa na Mungu. Ungependa kumpatia Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achukue usukani wa maisha yako. Hauna usukani, unataka Yesu achukue usukani, aanze kuendesha hiyo gari, akusaidie maisha yako yote. Njoo hapa mbele katika jina la Yesu. Njoo hapa mbele na Bwana akusaidie. Njoo hapa mbele. Quickly, quickly, quickly. Thank you. Thank you for obeying God. Thank you for obeying God. Thank you for obeying God. You're not obeying me, you are obeying God. And your blessing is right here where I am. Come and receive it. Come and receive your breakthrough. Come and receive your blessing in the name of Jesus. Then after that, I am going to pray. I know some people have some special needs. Just come at the front. I feel it in my spirit. Don't stand in the way of somebody who is coming to his God. Don't stand on the way. I know multitude, many people. The Lord has spoken to very many people here. Just take the step of faith. Faith that works, it is the faith that has action. Faith that works, it is the faith that has action. Come, come, come just as you are. Come, come as you are. Come just as you are. Njoo, unamkuja kwa Yesu. Unakuja kwa muumba wako. Njoo, njoo tuombe pamoja. Njoo Mungu akusaidie. Unahitaji msaada, njoo. Usikatae. Usifanye Mungu wako kuwa mzito. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Njoo. Yesu anakuhitaji jinsi ulivyo. Vile ulivyo tu, usijiseme eti kwamba oh, nani ataniangalia, nani ataniona. Ni Mungu anataka akuone. Ule achana na yeye, hata kusaidia. Njoo, njoo hapa mbele katika jina la Yesu. Njoo. Asante Yesu. Asante kwa kumtii Mungu. Hii sauti inaongea ni Mungu anakuita. Njoo. Anasema njoo mwanangu. Anasema njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo nikukomboe. Njoo nikuokoe. Njoo nikufungue. Njoo nikuweke huru. Njoo nikusaidie. Njoo. Your breakthrough is here. Your blessing is here. Yes, come. Come, my daughter, come. The Lord is saying come. The Lord is saying come. Come. We have enough time for you. Come. The Lord has enough love for you. Please come. Come, come. Ukimwonea haya hapa duniani, anasema atakuonea haya hata huko juu mbinguni. Usimwonee Mungu haya tafadhali. Na tafadhali usiongee. Wale ambao wanaongea, ninaomba tafadhali tumheshimu tu Mungu. Kwa muda huu kidogo tukimaliza utaongea pale nje vile unavyotaka. Tafadhali wacha wenzako wakuje. Kama unakuja kwa Kristo, njoo kwa Bwana Yesu. Mimi nimemwona akitenda. Anaweza kuokoa, anaweza kudumisha. Hiyo mambo ya kusimama kwa wokovu mwachie Mungu, atakufanyia hiyo. Usiseme itakuwaje, nitaweza kusimama. Yesu atakufanyia. Yesu atakusaidia kusimama. It is not your work for that. It is God's work for him to help you stand. Come. Come just as you are, come. Usiangalie dhambi yako ni nyingi aje. Yesu anaweza kuosha kaondoa. Njoo jinsi ulivyo. Asante Yesu, asante. Asante unapokuja. Mungu anakupenda. Mungu anakuonyesha upendo, nawe onyesha upendo kwa kuchukua hatua ya kukuja. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante, asante kwa kutii. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Chukua hatua. Miguu yako isikufunge, roho yako iende na Yesu. Mkatae shetani. Usikubali kubakia mahali pale na shetani. Even if you have a backslidden heart, a heart that is backslidden, it knows itself that it's backslidden. You yourself, you know you're not right with God. The devil knows that you're not right with God. And God knows himself that you're not right with him. Come. He loves you. Come. I feel it. There are some more people. There are some more people. More people. I feel it in my spirit. Like 20 people.
Yeah. Believe it or not, they are coming. Believe it or not, they are coming to Jesus. They are 20 people. Believe it or not, they are coming to Jesus. Yes, they are saying bye-bye to the devil and marching forward for Jesus. Thank you, Jesus. God is a miracle worker. He knows our hearts. He knows our lives. He knows our tomorrow. He knew we would be here and we would hear His word. Just come as you are. Come. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for obedience. Thank you for obeying God. There is nothing good like obeying God. Thank you, Jesus. Thank you for obeying God. Thank you, Jesus. Thank you. Kuna watu wanasikia miguu yao imejaa moto. Kuna watu wanasikia kwa miguu yao imejaa moto. Hiyo moto ni Mungu amewasha ili ndiposa uchukue hatua. Kuna watu ambao wanasikia miguu yao imewaka moto. Iko moto chini kwa miguu. I feel it in my spirit. Just take that step and come. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come. Come. Lift up your hands to Jesus. You who are at the front. My time is up of calling you come because I know. Just lift up your hands and believe Jesus that He has saved you. Just say, thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for saving me. Thank you, Jesus. I belong to you. From today, my soul belongs to you. It doesn't belong to the devil. It belongs to you. I give my soul to you. I give my life to you. I give my ways to you. I give everything to you. Jesus, write my name in the book of life. Jesus, Jesus, you know me by my name. Write my name in the book of life. In the book of life. Delete my name. Take away my name from the devil's book. Thank you, Jesus, for washing me and cleansing me by your precious blood. From today, I declare, speak it loud, I declare in the spiritual realm that I belong to Jesus. I declare from today, from now, I belong to Jesus. Bye-bye, devil. I am walking with Jesus. Father, in the name of Jesus, I thank you for these dear ones who have accepted you, Lord Jesus, as Lord and Savior. How I pray that you keep them, you sustain them, you fill them with the Holy Spirit, O God. Anoint them with your precious oil, O God. They are your children, O Father. They are your sons, O God. Protect them from the evil one, O God. Protect them from every evil that has been designed and destined against them, O God. From today, Father, I pray you keep them, sustain them in your love. Fill them with your power. Fill them with your unction, O God, to love you, to live for you. Oh God, I thank you because you are faithful. You are faithful to keep them until the last day, oh God. Thank you, Jesus. I cover everyone with the blood of Jesus. I cover their families with the blood of Jesus. I cover their going out, their coming with the blood of Jesus. And I thank you because you are God and Lord over them. Receive praise, receive glory, receive honor. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen. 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 We're going to do this. The Bible is telling us that when one receives Christ, the next thing that he's supposed to do is to receive the Holy Spirit. Hallelujah. The Holy Spirit will help you through your journey in salvation.
Hallelujah. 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 And so you have to have a desire to have the Holy Spirit. Do you desire to have the Holy Spirit? You who are here, do you desire to have the Holy Spirit? Is it true? Is it true? Members of schools and colleges, come forward. I want us to lay hands on these dear ones, because in the laying of hands, the Bible tells us that they receive the Holy Ghost. I know time is gone. They just lay your hands, atakuwekelea mkono, and then, in fact, ukiwekelea mkono unatoka huku nje, because kuna wale ambao wanangoja kwa sababu ya kuandikisha majina yenu from your schools, because we want somebody to follow you up. Amen. Amen. And then after that, please, nitaomba tu baada ya hiyo, we will lift up our hands and we go to receive the blessing of God, all of us, minus the devil. Amen. Amen. I think we should do that first so that when they go out, tutakuwa na hand over the microphone. Amen. Yes. So let us lift up our hands, all of us, in the name of Jesus. If you're seated, stand up. If you're seated, you stand up. Oh, thank you, Jesus. Nataka baraka za Bwana. Nataka baraka. I want you to sing that to God. Sing it to God. Mwambie nataka baraka zako. Za Bwana, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Amen. Let me pray. Father, in the name of Jesus, I pray for each and everyone here, oh God, that has heard your word, oh Master. I pray, Father, that you open the heavens, oh God, and let everyone receive the portion of your blessing, Jehovah God. Let each and every heart receive the portion of their blessing, oh Father. Lord, I reverse the plans of the enemy over our lives, oh Father. I destroy altars of darkness that have been working against our lives. I destroy everything demonic and satanic. I destroy everything from the powers of darkness. I destroy altars of sicknesses and disease. I destroy altars from the pit of hell. Every working of the devil over the lives of each and every student that has been in this rally, I declare them nullified, destroyed. They are all under the fire of God. They are being consumed, destroyed in the mighty name of Jesus Christ. Father, I declare your blessing. I cancel the curses that have been declared over these students. Ninavunja kila roho ya laana ambayo imenenwa juu ya maisha ya hawa vijana. Ninavunja kila roho ya laana, laana za mababu, laana za ukoo, laana za damu, laana za maeneo, laana zinazofunga akili zetu, laana zinazofunga maisha yetu ya usoni, laana ya kutokuwa na maendeleo, laana ya stagnation, laana ambayo imetangazwa kutoka kuzimuni, laana ambayo imetangazwa na wale wachawi, waganga na warogi. Baba, tunaicancel katika jina la Yesu. Baba, ninaicancel katika jina la Yesu. Baba, tunaivunja katika jina la Yesu. Tunakataa kila roho ya laana, tunakemea kila roho ya laana, tunavunja laana zote katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naweka huru kila mwanafunzi. Naomba baraka zako ambazo ulikuwa umeachilia kabla ya misingi ya dunia juu ya hawa wanafunzi ikashuka juu yao tena. Chochote ambacho kimewekwa kwa njia yao ili wasinawiri, ninaivunja katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimesema kinyume na masomo yao, ninaivunja katika jina la Yesu.
Chochote ambacho kimesema juu ya ufanisi wao ninaivunja katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimesema juu ya jamii zao ninaivunja katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimesema juu ya maisha yao ya usoni kwamba hawatapita level fulani, nina reverse yale maneno. Watapita zile level ambazo wamewekewa, wataenda katika level nyingine, wataenda katika hatua zingine, wataenda beyond their village, wataenda beyond this country, wataenda to overseas country, wataenda katika kule walikuwa wamewapangia kabla ya misingi ya dunia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, natangaza ufanisi ni sehemu yao, kama jinsi unavyotuwazia mema usiku na mchana, na hivyo hivyo hata sasa, kinyume na mapenzi ya shetani, kama jinsi vile Baba wewe uishivyo milele, ninaomba baraka zako zikamiminwa juu yao, baraka zako zikamiminwa juu yao, zikamiminwa juu ya ndugu na dada zao, zikamiminwa juu ya wazazi wao, zikamiminwa juu ya ukoo wao. Ninakemea kila roho chafu katika jina la Yesu. Na Baba, natangaza baraka zako zipitao ufahamu wote wa wanadamu, ikawa sehemu yangu na ikawa sehemu yao Jehova. Pia nasi tunatoka na baraka zako mahali hapa, tunarudi Mombasa na baraka zako Bwana, maanake tumekuwa chini ya uwepo wako Bwana. Tunakataa laana zote za accident barabarani, hata wale ambao wanarudi kwa mashule zao, tunakemea roho ya laana, laana ambazo zimefunga mashule zetu. Ninakemea roho ya laana ya devil worshippers ambao wametumwa katika mashule zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Mungu unateketeza zile nguvu na ngome za giza katika jina la Yesu. Moto wa Mungu unateketeza, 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 unateketeza. Moto wa Mungu unateketeza madhabahu yote ya giza katika jina la Yesu Kristo. Kila shule iliyowakilishwa mahali hapa, madhabahu yoyote ambayo yamejengwa katika zile shule, ninazibomoa katika jina la Yesu. Tunazibomoa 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 katika jina la Yesu. Tunajenga madhabahu ya Mungu katika hizo shule katika jina la Yesu Kristo. Nataka hebu tangaza jina ya shule yako saizi kwa sauti ya juu. Ile shule umetoka, hebu sema kwa sauti ya juu. Kama ni Moi Kazonzo, hebu sema. Hiyo shule vile umeitangaza katika ulimwengu wa roho, Mungu ameipatia breakthrough katika jina la Yesu. Manake wewe umekuja kuwakilisha ile shule mahali hapa. Kwa hivyo hiyo shule inapata breakthrough katika jina la Yesu Kristo. Hatukucheza na shetani mahali hapa. Tumekuja kuharibu madhabahu yake na tujenge madhabahu ya Mungu katika shule.